Na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje ili akazikwe. Maiti huyu ni mwana wa pekee wa mama yake ambaye alikuwa ni mjane, na watu wengi mjini walikuwa pamoja naye. Bwana Yesu alipomuona akamuonea huruma, akamwambia, mama, usilie. Akalikaribia lile jeneza akaligusa. Wale watu waliokuwa wakiichukua ile maiti wakasimama. Yesu akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Yesu akampa mama yake. Hofu kubwa ikawashika wote, wakamtukuza Mungu huku akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii ikaenea kote katika Yudea yote na katika nchi zote za karibu. Bwana Yesu libariki neno hili, amen. Naomba msalimie jirani yako kwa niaba yangu, mwambie habari za jioni. Hivi tumesalimiana kweli? Si ni vizuri tusalimiane? Mwambie tena karibu sana usikilize maneno haya. Alafu mwambie umependeza na unapendwa na Mungu. Ukiwa unakubali tabasamu basi kidogo, alafu useme amina. Na ni vizuri hata ukinifanyia hivi nitajisikia vizuri sana. Ubarikiwe sana, maana kule kwetu kule nilikotoka tunapendaga sana kucheka. Yaani tukicheka pastor hadi meno 40 yanaonekana. Kwa hiyo ukicheka na mimi najiona kama niko na ndugu zangu. Jamani, haleluya. Maneno haya mazuri tunayoyazungumza yanamhusu Yesu Kristo. Huyu Yesu aliishi hapa duniani miaka mingi na alizaliwa kwa mpango wa Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa nini? Dunia wakati ule ilikuwa imepita kipindi cha ukimya, miaka mingi isiyopungua 600. Hapakuwa na injili, hapakuwa na nabii. Walikuwepo watu wachache waliozungumza mawazo yao wakinena habari za Mungu, na hata vitabu walivyoviandika hao havikuwa vya kiroho sana, vilijumuishwa kama hekima za watu. Kwa hiyo kulikuwa na ukimya. Baadaye mfalme wa Yuda aliyeitwa Herode akaagiza watu wafanye sensa. Miaka hiyo wakati wanajiandaa wanafanya maandalizi, alikuwepo bikira mmoja. Bikira maana yake ni msichana hajakutana na mwanaume yeyote. Huyu Biblia inasema alikuwa mcha Mungu. Maisha yake alipenda ibada, alikuwa anasali, alikuwa na mama yake wa kiroho, mama aliyeitwa Elizabeti. Mume wake alikuwa kuhani, jina lake Elikana. Huyu bikira alikuwa amejitunza kwenye maadili ya kidini, akikaa muda mwingi anaenda kusali. Wakati ametoka kusali, anarudi nyumbani kwao. Akiwa chumbani kwake, mwanga mkubwa ukawaka ndani ya chumba. Huyu hajui ni nini, akashangaa ndani ya mwanga kuna sura ya mwanadamu ambaye ni mweupe mpaka mavazi na anafanana na ule mwanga. Halafu kitu cha ajabu, huyu mwanadamu alikuwa ana mabawa na katika mkono wake ana upanga mkali. Mkono wake wa kushoto ameshika kitabu.
Huyu aliitwa malaika Gabrieli, akamwambia huyu bikira kwamba salamu wewe Mariamu, Bwana yuko na wewe, umepata neema na umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani, na hata atakayezaliwa tumboni mwako amebarikiwa. Yale maneno yakamshangaza Mariamu. Mariamu akamuuliza, kwanza anaona maajabu, watu wote hatung'ai, watu wote tuna kivuli cha giza, ila huyo Bwana anawaka, nyumba yote inawaka, alafu mtu mwenyewe ana kivuli, kivuli ni moto. Cha kutisha zaidi, ana mabawa, mkono wa kulia una upanga, wa kushoto una kitabu. Hata kama ni wewe, unajua tunaongeaga tu kwamba mzimu, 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 mzimu ukiuona hata iwe mchana saa 8. Yaani ngoja nikwambie, akifa mtu hapa halafu tukaomboleza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tukampeleka hospitali akawekwa mochwari, halafu tukatoa maiti mochwari tukarudisha hapa, tukaanza kuswali, tunamswalia swala ya mwisho, Mwenyezi Mungu ampokee. Wakati tunashukuru Mwenyezi Mungu ili tukampumzishe nyumba yake ya milele, ghafla ghafla akaamka, akapiga kofi, lile jeneza likafunguka, akakaa, akaruka, akasimama, akavua yale masanda, akawaambia halo, mimi sio marehemu. Tutakaa kweli? Hata yule my rose my honey, my baby, my kaputula, hiyo baby inaishia hapo. Lazima akimbie tu. Tena yule aliye karibu hapo na kuzimia atazimia. Wakati huo ni mtu tu aliyedanja juzi na leo amezinduka. Sasa mzimu ni mtu aliyekufa siku nyingi, alishazikwa, alafu muone tena mtaani amevaa suti nyeusi au kanzu nyeupe, anakuambia hai wewe. Kuna mtu mmoja aliniambia mimi ananitokeaga, ananiambia naomba chakula, nampa anakula. Wewe mzimu ukutokee umpe chakula? Acha basi. Kuna vitu tusivirahisishe, vitu vya rohoni ni vizito. Bwana atusaidie. Wangapi wananielewa? Mariamu akaona hiyo sura, anashangaa. Sasa yule malaika, yeye sio mzimu, ni malaika. Unajua mzimu na malaika vinaendana kwa sababu malaika ni mjumbe wa amani kutoka mbinguni, lakini mzimu ni mjumbe mchafu kutoka kuzimu, anayewakilisha nafsi ya mtu aliyekwisha kufa. Sasa huyu malaika akamwambia hivi, tazama, utachukua mimba, roho ya Mungu itakujilia, utachukua mimba na wewe utazaa mtoto wa kiume. Wale watu wanaokushuhudia watampa jina, jina lake ataitwa Yesu. Huyo Yesu huyo ataokoa watu na dhambi zao. Lile neno, Mariamu akashtuka. Yeye alikuwa na mchumba wake, lakini hawajaoana, wako process. Na sheria ya Kiyahudi hawaruhusiwi kukutana kimwili mpaka wafunge ndoa. Sio watu wa sasa hivi. Unakuta kabinti mpaka kachumbiwe ni kazazi. Sio kabinti tena, ni kazazi. Yaani kana wanaume zaidi ya 40 50. Mpaka na mwingine ni mwenyekiti wa mtaa. Hii dunia ya leo ilishachanganyikiwa. Bwana atusaidie. Ya unakuta kamemaliza la saba tu, la saba. Kamejua kuoga na kunawa uso. Ohoho, ni kazazi. Mungu atusaidie sana. Zamani walijitunza. Bwana atusaidie sana. Yule Mariamu akamuuliza malaika, itawezekanaje? Mimi bado ni bikira, tena sijajuana na mwanaume yeyote, nitapataje mimba? Malaika akamwambia, Roho wa Mungu atakujilia. Sifa ya Mungu huyu tunayemnena habari hizi, anafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya. Jamani, haleluya! Target ya Yesu kuzaliwa, wokovu kwa wanadamu tuliokuwa wenye dhambi, tuliokuwa hatustahili, tuliokataliwa na dunia, tuliopangiwa kufa. Yeye ni mwokozi wa watu. Jamani, haleluya! Kweli wakashangaa, Mariamu ghafla tu akapata mimba. Mimba ikakuwa haina baba. Yusufu mchumba wake akamuona tumbo limetuna, akahisi huyu watakuwa walishampitia hawe huyu. Akasema dawa, sitaki mambo mengi, bora nijiweke pembeni, nimuache. Wakati anajiweka pembeni, malaika yule yule akamjia, akamwambia Yusufu, usimuogope Mariamu, mimba alionayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye amepata hiyo mimba, atazaa mtoto mwanaume, na wewe mwenyewe Yusufu utamuita jina lake Yesu. Maana Yesu, maana ya neno Yesu, wokovu kwa wanadamu, na yote yaliyoshindikana yanawezekana. Yusufu akasema, kumbe this is God's mission. Hii ni mission ya Mungu, siwezi nikabisha. Akakubali. Mimba ikakuwa mpaka miezi 9. Yesu akazaliwa. Alivyozaliwa pakatokea mambo mengi. Alipofikisha miaka 30 akaanza kazi akiwa ni mtu mzima sasa, mwenye uwezo wa kufanya mambo makubwa. Wakati anafanya injili, ndiyo habari hizi tunazisoma. Alikuwa ndani ya Yesu amejaa huruma, amejaa upendo, amejaa amani, amejaa fadhili. Alikuwa hachukii watu, ana huruma na kila mtu, hana ubaguzi Yesu, hana dini Yesu, hana kabila Yesu. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Adui wa Yesu alikuwa ni Shetani, alikuwa ni Shetani. Unapenda nikwambie? Hata jioni ya leo Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa, anatupenda wote. Jamani, haleluya! Akafika, tabia ya Yesu, alipofika kuna mtu mgonjwa, alimponya. Alipofika kuna mtu amemkataa watu, alimsogeza karibu. Alipofika kuna mtu ambaye amekufa, alimfufua. Alipofika kuna mtu ambaye ametengwa na watu, yeye alimsaidia. Biblia inasema siku moja alifika kwenye mji wa Wagerasi, akakuta baba mmoja, jamii imemtenga, mapepo yamemtorosha, yamemficha makaburini, anakula udongo wa makaburini, yuko uchi, amekonda, wamemkatia tamaa ndugu, wanasema huyu yeye, huyu tulishapoteza. Yesu alipofika, hakuna hoja wala ngonjera, ni kumwambia shetani, achia mtu wetu. Yale mapepo yakamwambia Yesu, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Mbona unatutesa kabla ya wakati wetu? Yesu akayaambia, hamjui kama hii ni saa niliyoamriwa na Baba yangu. Wewe ni nani? Yakasema, sisi ni jeshi, usituamuru turudi kuzimu, turuhusu tuwaingie nguruwe. Yesu kwa huruma aliyompenda yule mtu akayambia, heri mwende kwenye nguruwe, ila mtoke ndani ya mtu. Yakayaamuru toka, yakamtoka yule mtu. Yule mtu akawa mzima, wakamvika nguo safi, akarudi kwenye jamii. Wewe na kichaa hakipo tena, waliomkataa wakampenda. Ndiyo tabia ya Yesu. Haleluya!
Sasa hapa Biblia inasema alifika kwenye mji mmoja unaitwa Nain. Hapo Naini alipofika kulikuwa na mwanamke ambaye aliolewa harusi ya mchana kabisa kanisani, mume wake mzuri, wameishi, Mwenyezi Mungu akawabariki, wakapata mtoto wa kiume. Wakati wanaishi, mama anafurahi, ndoa yenye amani, mume mzuri. Kumbe vinywa vya shetani vinachimba kaburi. Maneno ya rana ya wanadamu yanachimba shimo, yanamwambia yule mwanamke bila yeye kusikia, unajifanya unapendwa na mume wako, tutaona mwisho wako. Hajakaa sawa, lisemalo lipo, kama halipo liko njiani. Baba yule akaugua ugonjwa mkali, ghafla hajakaa sawa, mauti ikafika, yule baba akafariki, yule mama akapata msiba, ghafla tu akawa mjane, mume wake amezikwa. Wakati bado anasikitika, bado analia, mtoto akaanza kukua, mama akaanza kujifariji, afadhali Mungu, kweli mume wangu amefariki, lakini kwa katoto haka ni faraja yangu, nikikaona haka ninamkumbuka mume wangu. Hata kama mume wangu amefariki, mwanangu ataoa, atazaa watoto na mimi nitapata faraja. Wakati mama anajivunia katoto kake, zile zile sauti za shetani zilizotabiri mauti ya mume zikaanza kutabiri ya mauti ya mtoto. Unapenda niseme? Unajua tunaishi duniani ambapo hatujui kinachoendelea. Na kuna watu tunawapenda na tunawaamini na tunawaheshimu, na wao usoni ukikaa nao utafikiri una ndugu, machoni wanakuchekea meno yote 40 nje. Unajua una rafiki mzuri, lakini nataka nikwambie jambo hili, amini usiamini, ni kweli. Katika watu 10 wanaosema wanakupenda, unaowasaidia, wanaosaidiana na wewe hapo ulipo, hapo wanaokupenda, kati ya hao 10 ni huyu au 0. Hao watu unaosema big up sana my brother, gonga tano, kula benga, kula gwara, mwanangu, mchana mnacheka, ila usiku kuna vikao wewe haupo. Mimi nilijua hili mwaka fulani hapa nilipo, nikakutana na rafiki yangu mmoja. Yule rafiki alikuwa wa karibu, mpaka tunavaa nguo, tunashona nguo sale, tukinunua suti tunashona sale, tukivaa tunavaa sale, tukila chakula yani hadi ndizi moja tunagawana, chukua kipande na mimi kipande, andazi tunagawana, brother my brother, cha mjicho. Siku moja nikachukua hela tu. Ukitaka ujue rafiki wa kweli, weka hela katikati mezani, utajua. Nikampa 500,000, 500,000 tu rafiki yangu. Nikamwambia wewe jamaa, mimi niko kazini, naenda ofisini, nilikuwa nafanya kazi fulani serikalini. Nikamwambia mimi naenda kazini, wewe nenda huko kafanye biashara. Biashara gani? Kanunue mazao, leta hapa mjini tuuze, faida tutagawana. Sawa sawa. Akazungusha biashara, 500,000 ikazaa 300,000. Tukagawana mara ya kwanza. Nikamwambia nenda tena. Akaenda, akarudi. Ile 500,000 ikazaa tena 300,000. Yaani faida 300,000 jumlisha 500,000, 800,000. Tunagawana. Mtaji ukakua tukafika 1.5 milioni. Ndugu yangu, rafiki akaenda akanunua mzigo, akala njama na watu wabaya, wakaambiana wautoroshe wapeleke mkoa mwingine ukauzwe kule, alafu mimi aniambie umezama majini. Jamaa sanajua mimi bwa gazi mjinga fulani, akanipigia, brother, Tumezama, mzigo wote umezama, hela zote hamna. Nikamwambia oya, mbona sikuelewi? Akasema kama vipi nitakulipa. Kirahisi hivyo. Hey, lini utanilipa? Nipe miezi miwili uje nikulipe hela zako. Sawa. Nikavumilia, najua tumepoteza. Kumbe hatujapoteza, tumeibiwa. Dakika yani kama wiki mbili tu akanipigia. Oya jamaa, njoo basi nikulipe hela zako. Nikasafiri kutoka huko ninakofanyia kazi, nikaenda mpaka mahali anaishi. Mimi najua rafiki yangu. Naenda sasa tukalipane, anilipe faida yangu na yeye abaki na yake. Ndugu yangu kumbe ameita majambazi, wamejadili jinsi ya kuniua, wameandaa mahali maalum. Wale majambazi wana bunduki, wana mapanga, wameshachimba na kaburi la kunizika. Rafiki, nikaenda. Mungu alichoniokoa, nilikuwa na rafiki wengi askari maeneo yale, intelijensia. Askari mmoja aliusoma mchezo, akaniambia, mtumishi, usiende pale sehemu umepoitwa na rafiki yako, njoo kuna kazi kidogo tufanye kwanza, alafu tuende wote. Sawa sawa. Nikaenda, nafika kule, jamaa akachukua simu yangu akaizima. Tumekaa, tulipanga tukutane saa 5 asubuhi, ikafika saa 9. Jamaa akawasha simu yangu akaniambia twende. Nawasha simu, nakuta meseji ya rafiki yangu inasema, leo ndio inalilahi yako, ndio sherehe yako ya mwisho ya kuagwa na watu wengi duniani, na leo mpaka tutakutana mpaka ahera. Naangalia message ya rafiki yangu nikajiuliza, imekosewa? Kumbe rafiki alinisondeka pale, ye mwenyewe hayupo, anajua nimekufa. Kumbe Bwana ameniepusha. Nafika naenda na huyo rafiki, tunafika tunakuta wale wahudumu wa pale wa hoteli ile wananiona, wawaamini, wanalia, wanasema wewe ndio Katekela? Nikasema ndio. Wakasema Mungu wako kamtumikie sana. Wananionyesha picha za majambazi maninja wanne, wamefunga vizuri, wana bunduki, wananisikilizisha rekodi walivyopanga. Wamenisubiri masaa mawili ili wanichinje. Naonyeshwa kaburi, wananiambia hapa ndipo ungezikwa. Nikabaki na shangaa. Yule askari nikamuona kama mwokozi, ameokoa maisha yangu. Jamani, haleluya! Usidanganye kwamba una rafiki, usidanganye kwamba unapendwa. Tunaye mmoja anayetupenda. Anayetupenda ni Yesu peke yake, aliyemwaga damu msalabani kwa ajili yetu. Jamani, haleluya! Wengine wote wanabadilika. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Kwa hiyo nisikilize, wale watu waliomchukia yule mama wanatabiri mauti ya yule kijana. Ghafla kijana naye akaumwa, anaugua na mwisho akafariki. Alivyofariki kijana, tayari walioombea mauti wakaanza kushangilia, waliompenda wanalia na mama yake, wakaanza kubeba mwili, wanaenda nje ya mji kuzika. Wakati mama amechoka, mama amejikatia tamaa, hana tumaini tena, anajua mwisho wa mwanangu umefika. Kumbe yupo Mungu asiyekaa kikao na mapepo, asiyekaa shauri moja na watu wabaya. Yupo Mungu, wanapotangaza hatima yako, yeye anatangaza ushindi. Yupo Mungu anayetuwazia mema. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Yesu akafika, akakutana nao. Yeye amejaa nguvu ya uzima, Amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Akawaambia, shusha maiti chini. Wakasema, Bwana, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Akawaambia, mimi ndiye ufufuo na uzima. Weka chini jeneza. Wakaweka chini jeneza. Akamwambia mama mjane anayelilia mwanae, akamwambia, hapana mama, usilie, usilie. Wote watu wanashangaa kwa kuwa Yesu ana mamlaka. Akashika jeneza akamwambia, fungueni. Wakafungua lile sanduku. Akasogea Yesu, akamgusa yule maiti, akamwambia, kijana, ninakuambia sasa, amka. Pale pale roho ya mauti ikamwacha kijana, roho ya mauti ikaachia, roho ya mauti ikaondoka, kijana akaishi. Watu wote wakachanganyikiwa, hata waliosema kiko wapi wakabaki midomo wazi. Wanamjua Mungu sasa wa kweli. Jamani, haleluya! Unapenda nikwambie? Haijalishi watu wanasema nini juu yako. Haijalishi watu wanasema ugonjwa ulionao lazima utakufa. Haijalishi umefika mahali kila kazi unayofanya haileti mafanikio. Haijalishi unatafuta wachumba, miaka inaenda, unazeeka, uko nyumbani hakuna mchumba wa kukuoa. Haijalishi umeolewa, una muda mrefu kwenye ndoa, hakuna watoto. Jioni ya leo iko sauti ya Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako. Yeye aliyefufua wafu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Yesu ana nguvu kuliko wachawi. Usitishwe na wachawi. Yesu ana nguvu kuliko Freemason. Yesu ana nguvu kuliko majini. Yesu ana nguvu kuliko mapepo yote. Yesu ni Bwana wa mabwana. Ninatamani kukueleza mambo mengi. Kesho ipo tutakutana hapa. Ila leo ngoja nikupe ushuhuda mmoja huu. Siku moja nikawa nimealikwa mkoani Kigoma. Nakwambia hii ni habari ya kweli pastor. Nikafika pale Kigoma, nikahubiri Injili. Pale akawepo mama mmoja. Alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi yule mama. Mtoto wake alikuwa na watoto mapacha. Mtoto mmoja alikuwa mgonjwa. Wakamleta pale madhabahuni. Nikakamata yule mtoto, nikaanza maombi kwa ajili yake. Lakini yule mama, roho ya Mungu ikaniambia kwamba huyu mama hataki kuokoka, bado anakumbatia dini yake na mizimu, hataki kuokoka, anaamini ushirikina. Na mimi nikamwambia, mama, Yesu anataka kumponya mwanao, ila wewe ndiye sababu hutaki kuokoka, unaamini ushirikina. Achana na haya, okoka. Yule mama akaniambia hivi, wewe acha kunizuga, hata mimi dini ninayo, kusali na sali na kwaya naimba, kama ni mizimu tunaabudu na mababu. Mababu ndo wananisaidia. Mababu wenyewe sasa watu waliokufa zamani. Nikamwambia mama, Mungu hachanganywi, hana michanganyo, anapenda usimame njia moja. Kama kuokoka okoka, kama kuanguka anguka, simama njia moja ili akusaidie. Yule mama akachukia, eti nimemwambia ukweli unaoumiza, akaondoka. Alivyoondoka tu, yani palipita siku 4, mtoto yule akazidiwa. Kampeleka hospitali moja ya wazungu kule wilaya ya Kasulu, inaitwa Kabanga Hospital. Alipomfikisha, madaktari wanapima ugonjwa hawauoni. Akaja mzungu mwenyewe mwenye hospitali, akachukua vipimo vikubwa vya damu. Alipompima ugonjwa aliyousema, ndio mara ya kwanza mimi kusikia. Alisema mtoto anaumwa ugonjwa wa mnyamapori, kwamba ameishiwa damu, ili apone lazima apate damu ya sungura pori. Hey, sasa wewe unaposhangaa ndio na mimi nilishangaa. Binadamu aongeze damu na sungura.
Wanatafuta damu ya sungura, wataipata wapi? Kuulizia, wakaambiwa huku Arusha huku kuna hospitali moja hivi ya wazungu, maeneo sijui ya Karatu Karatu huko. Wakaambiwa na wazungu wengine kwamba kuna damu ya wanyama, ila damu lita moja inauzwa 398,000. Na kuuliza zinatakiwa drip ngapi? Wakasema drip 6. Yule mama akaulizwa, una hela tuagize? Yule mama akasema sina, ila agizeni, alafu tutakopa kopa mahali tulipe. Damu ikaagizwa. Wakati damu iko njiani, usiku wa manane, hali ya mtoto ikazidi kuwa mbaya. Mama yule akakumbuka wako watumishi wa Mungu, akanipigia simu saa 8 usiku, Katekela, naomba uniombee mwanangu, hali mbaya, tuko hospitali. Nikaomba. Kumbe kuomba Mungu ili akuponye lazima uwe na maamuzi ya kuokoka. Kama usipookoka, maombi ya kila mtu anaomba, ila hayalazimishi Mungu kuponya. Mungu kinachomlazimisha ni wokovu wa mtu na imani yake. Unanielewa wana wa Mungu? Jamani, haleluya. Yule mtoto tuliomba mpaka tukachoka. Ilipofika saa 12 mtoto akafariki. Maombolezo yakawa mengi. Nikaitwa na mimi kwenda kusimamia msiba. Cha ajabu, nilipofika pale, mimi huwa ni mtu mkorofi kiroho. Sikubali kuzika mtu ovyo ovyo. Lazima nijiridhishe hiyo mauti Mungu karuhusu kweli au la. Wakati naomba, Roho Mtakatifu akaniambia hii sio maiti. Huyu kachukuliwa msukule, huyu kachukuliwa na wachawi. Waambie wachungaji muombe, Mungu atamrudisha. Nikaenda mpaka kule ndani, wachungaji wanaombea maiti kule. Nilipofika kuangalia, akili ya Roho Mtakatifu ikaniambia huu sio mwili wa mtu, hili ni gogo, huu ni mti huu. Nikamwambia pasta wa kwanza, pasta, Mungu amenifunulia huyu sio marehemu, hili ni gogo. Naomba. Pasta akasema shindwa na ulegee kwa jina la Yesu. Nikasema sawa. Nikamwendea mwingine, pasta, tuombe, hii sio maiti, hili ni gogo, tuombe. Pasta akasema shindwa kwa jina la Yesu, mwambie bishop huyo hapo. Roho Mtakatifu ananiambia endelea kufuatilia. Nikamwendea bishop, bishop, Mungu ananiambia huyu sio marehemu, tuombe. Bishop badala akubali tuombe, akachukua maiki akaanza kusemaje? Biblia imesema zijaribuni hizo roho, huyu kijana ni pepo. Acha niwekwe kati mwanangu. Walinipiga maombi, wakanipiga maombi, wakanifukuza nje, nikatoka. Nimefika pale, muda wa kuaga maiti ukafika. Unajua mtu ambaye amekufa alafu amechukuliwa na wachawi kimsukule, huwa kuna dalili. Dalili ya kwanza, wakati mmetoa maiti nje, mnaanza kuaga, kuna mnyama, hizi mbwa mnazoziona, hizi mbwa zinapita pita. Hizi nyingi zinabeba taarifa za kichawi. Tunaona hata hapa mchungaji, utaniuliza baadaye, hizi mbwa zilizopita zote nimezihesabu ziko 8. Zimebeba roho 8. Hapa hiki kijiji hiki kina roho 8 chafu. Roho kubwa inayoziongoza ni maraya. Hapa kuna wamaraya wengi hapa Mwanga hapa. Hizi ndio taarifa za ulimwengu wa roho usizozijua sasa. Ukiona paka ujue mwangaji anapita. Ukiona nyuki wengi ujue kuna watu wengi maskini, lakini umaskini wao ni wa kichawi, wanarogwa. Kwa hiyo hapa kuna watu wanafungwa, ila vifungo vimepitia kwenye umaraya, na tutaiombea hiyo roho kuanzia usiku wa leo mpaka kesho kutwa Jumapili. Hakutabaki malaya humu kwa jina la Yesu. Hiyo roho itatoka. Sema amen.
Sasa kwenye msiba ukiona mbwa inalia, inatembea, inatembea, au mbuzi inalia tu, mnaifukuza, inatoka, inazunguka pembeni kidogo, unasikia tena me me. Au mmezika leo, alafu kesho tu unakuta mbwa kalala juu ya kaburi katulia. Hizo dalili zote ujue ndugu yako hajafa. Yule mbwa unayemuona anazunguka karibu na jeneza ndiyo marehemu, ndiyo marehemu. Hiki ndani ya sanduku ni mti au mnyama fulani lililokufaga, wamefanya mazinga ombwe. Ndio maana kama ni uombaji, kamata hiyo mbwa, anza kukemea, utashangaa aidha marehemu atapiga chafya, aidha mtashangaa marehemu kasimama katikati yenu. Kwa nini? Huo ndo uchawi. Bwana atusaidie. Sasa mimi nikaona mbuzi inapita karibu na jeneza, inalia tu, katoto kambuzi. Na yule mtoto alikuwa wa kike mdogo, miaka 5, analia tu, ile mbuzi inalia me me me, halafu watu wanaanza kuaga na nyimbo zinaimba kabisa, tuonane paradiso. Mimi nikakataa, nikasema siimbi, sionani na marehemu aliyechukuliwa na wachawi, hamna, siimbi. Kwanza nimeshakasirika, wamenipiga maombi wakati nimewaambia tuombe, wakanifukuza. Sasa tunaanza kuaga. Dalili ya pili inayoonyesha kwamba mtu anachukuliwa kichawi, huaga kwenye kuaga wanakataa. Yaani wanataka upite tu unaangalia hivi. Kwa nini? Ukikaza jicho kuangalia vile maiti ilivyo, utashangaa unafumbuka, kile kilichomo utakiona kama sio mtu, ni gogo. Na ukifumbuka tu, ukinena lolote tu ukasema, "Hii huyu sio mtu," tayari anabadilika anakuwa gogo kweli. Ambapo mkiomba mtu mwenyewe anatokea. Hiyo ni matukio ya makaburini sasa, ya malaloni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi nilipoona zile dalili, nikamwambia yule pastor, hii ni dalili ya pili pastor, tuombe. Kumbe jamani, macho ya rohoni hata baadhi ya wachungaji wanafumbwaga hawaoni. Wakanitoa pale mbio. Oya, tumeshakwambia bwana we, toka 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 toka. Nikafukuzwa msibani kama vile ndo mchawi. Nikasema whatever in case, Mungu atajibu. Nilivyotoka wakaenda kuzika. Wamemaliza mazishi usiku, yule mama wa marehemu amelala ndani, bado msiba upo. Akashangaa dirisha linagongwa, ngangangango, ni dirisha la kioo, ngangangango ngangangango. Mama akaamka akasema, we nani? Mtoto marehemu akasema, mimi Raiti. Mama, bibi ndio amenichukua, bibi ananipiga, hajanipa chakula tangu asubuhi. Mama, naomba wali, ule wali mlibakiza mchana. Fikiria kama ni wewe, mtoto wako amezikwa mchana, halafu usiku anakujia, sio ndotoni, anagonga dirisha, anasema mimi fulani naomba chakula. Hebu sema kwa jina la Yesu. Huyu ndiye shetani anavyotesa watu. Yule mama akakumbuka maneno yangu, akasema Pastor Katekela alisema tuombe, wachungaji wakakataa, hata malaloni walimfukuza. Sasa huyu ni nani? Mama akaanza kulia, akamwambia mme wake, mme wake, ndo mme wangu, njoo, njoo usikie, mume anakuja. Hasikii kitu. Akamwambia mke wake, toa kelele, wewe unamuwaza sana, tulia bana, ilishatokea, nyamaza bana. Ikaisha siku ya kwanza, kesho yake siku ya pili, siku ya tatu msiba umeisha, mtoto yule akarudi sasa kwa nguvu. Mama, mama, nasikia baridi, naomba nguo zangu, njoni mnisaidie, wananipiga, Wameninyima chakula. Msiba ukawa upya. Ilipofika siku ya 8, yule mama akanipigia simu nikiwa nimesharudi kabisa huko ninakofanyia huduma na kazi. Wakaniambia, Katekela, ulioyasema msibani tunayaona sasa. Yule ndugu yetu anatusumbua, tunaomba msaada. Nikawaambia mimi sina msaada, lakini yupo aliye msaada, aliyezaliwa ili atuokoe, aliyekufa akafufuka, ndiye msaada, atawasaidia. Wakasema nani huyo? Nikasema Yesu Kristo. Nikamwambia yule mama, unakumbuka nilikwambiaga okoka, ulisemaje? Mbona mizimu haijafanya? Baadaye wakaamini. Akasema, Pastor, naomba nafasi ya mwisho, niombee niokoke, uniombee basi Mungu akitoe. Mimi ni mbishi. Nikasema nakuombea, halafu tunafuatilia. Huyu kama ni msukule, kama hajafa mtoto wako, Bwana Yesu atamrudisha. Iwe leo iwe kesho, atamrudisha. Wakasema atarudi kweli? Nikasema ndio. Yule mwanaume baba mwenye nyumba akagoma. Akasema nilishasahau mwanangu alishakufa, sitaki hizo habari tena. Nikamwambia mke wake, wewe si unataka nakuja huko huko Kigoma. Nikasafiri mpaka kule, nikawaambia njoo kanisani. Akaja, nikamwombea sala ya toba, nikakemea zile roho chafu zote za kichawi. Tukaanza agano la maombi, tukafunga agano na Bwana la maombi. Tulivyoomba, yule baba akawa anapinga maombi. Siku moja akanipigia simu yule mwanaume, akaniambia hivi, Katekela na kuonya mara ya kwanza na mara ya mwisho, kaa mbali na mke wangu. Nikasema kwa vipi? Akasema acha kusumbua mke wangu kumuombea ombea juu ya mwanangu aliyefariki. Wewe ulikuwepo siku ya msiba, hata siku ya mazishi. Kama ungejua kumrudisha ungemrudisha siku ile. Lakini saizi tulishazika, achana naye. Mungu atampokea kiumbe wake, unamsumbua kule aliko. Nikamwambia mzee, Mungu ninayemwabudu atamrudisha mbele ya macho yako, na wewe utajua kwamba Yesu ni mwenye huruma. Yule baba akaniambia, siku nikikuona nitaomba askari wakupige risasi. Nikasema sawa ndugu yangu, unapenda niendelee? Unaonaje tuendelee kesho? Muda umeisha. Bwana asifiwe. Yule baba yeye alikuwa ni askari. Akiwa Rindo usiku anatembea na bunduki, akashangaa mwanga unatokea kwenye mwembe na sauti ya mtoto wake inamuita baba, baba. Akakoki bunduki, anataka apige. Alivyogeuka anakuta ni marehemu mtoto wake. Mtoto analia, baba nateseka, baba nateseka. Kwani atapiga risasi sasa? Hata maombi ataomba sasa? Atachukia tena. Akaanza kupiga kelele, yeye mama, nakufa, nakufa. Akakimbia mtoto wake. Sasa baba akanipigia simu yeye mwenyewe, nikapokea. Katekela, nisaidie, nisaidie ndugu yako. Nikasema wewe unasema nikae mbali na mke wako, nikusaidie nini? Na mimi mwanangu amenitokea. Nikasema amekutokea. Hii hapa sasa tuombe wote. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Uliisha mwaka mmoja na miezi mitatu tukiwa tunaomba. Siku moja tunaomba, Roho Mtakatifu huyu ajaye kwa jina la Yesu akasema na sisi, wakati uliowadia umefika. Nakwambia hivi, tukiwa Kigoma mjini tukapigiwa simu kwamba mtoto aokotwa akidondoshwa na wachawi.
Wanaomfahamu njooni mumuone. Mimi nikaifuatilia ile simu, nikampigia yule jamaa nikamwambia nitumie picha za huyo mtoto. Alivyonitumia kucheki mtoto ni marehemu. Nikamwambia mama wa marehemu, isome hiyo namba mwanangu. Anaiona akasema mwanangu. Hey! Nikasema don't panic, tulia. Tulia wewe. Tumfuatilie. Tulivyouliza location, mtoto amezikwa Kigoma, mahali amepatikana Moshi, Kilimanjaro. Huko Same Same huko. Nikasema hapa dawa, mwizi kamloga mchawi. Tunaenda. Safari ikaanza kutoka Kigoma mpaka Moshi. Tunafika kule, tunamkuta mtoto ni yeye yule yule marehemu aliyerudisha nani? Sio mizimu, sio uchawi, sio majini, sio wanadamu, ni Yesu Kristo aliye hai. Nikaanza kuona mtoto mwenyewe maajabu. Mtoto ulimi wake ni wa mbuzi, haongei baba, anaongea mee. Masikio ni ya mbuzi, lakini umbo ni binadamu. Nikasema hii kazi ndogo, tumepata mtu, hii sura itarudi. Tukaanza kumwita Yesu, huyu mwenye huruma, huyu aliyekufa kwa ajili yetu, aliyesema yuko pamoja na sisi hata utimilifu wa dahari. Jamani, haleluya! Tulipokemea masikio yakawa ya mtu, tukakemea sauti ikawa ya mtu, tukakemea ulimi ukawa wa mtu. Tukamwita, unaitwa nani? Kakasema mimi fulani. Tukamshukuru Mungu, tukawakabidhi wazazi, tukasafiri, watu wengi wakaokoka mpaka Kigoma tukafika, tukaenda polisi, mpaka kwenye shirika la vizazi na vifo mkoa wa Kigoma, tukawaomba ruhusa ya kufukua kaburi tuone kuna nini. Wakatupa ridhaa, tukaenda Malaroni tukafukua hilo kaburi. Tulichokikuta pastor, tulikuta gogo, gogo la mti, kagogo kadogo hivi kameparuliwa, hakana gome hata moja, ni gogo. Nikawaambia mtoto niliyekuwa nawaambia tukemee ni gogo, mnaliona hili hapa. Unajua wale wachungaji waliokuwa wanasema fukuzeni huyu, fukuzeni, na yule bishop walikuja kuongozwa sala ya toba upya. Mpaka leo naongea na wewe, mtoto yule ni mzima, anaishi, ni mwanafunzi, anasoma, saizi yuko darasa la 5. Na wazazi wake ni watumishi wa Mungu, walimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Jamani, haleluya! Yesu anakupenda. Nataka niombe kwa ajili yako. Huyu Yesu aliyesaidia wengine akusaidie na wewe. Sema amen. Naomba usiondoke kwanza, mnaotoroka msiondoke kwanza tafadhali. Hapa tuko kwenye wingu la Bwana. Nataka niombe kwa ajili yako. Ile teso inayokusumbua haitakusumbua tena. Yuko Mungu kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Asante sana. Funika macho yako mahali ulipo. Wote naomba funika macho yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mkutano huu mzuri ambao umetukusanya mahali hapa katika kijiji hiki cha Mwanga. Unawajua watu wako hapa. Wapo wengine waliofungwa na ibilisi. Shetani amekalia maisha yao akawatesa kwa magonjwa. Wengine amewatesa kwa umasikini, wengine amewatesa kwa shida mbalimbali. Lakini wewe Yesu uliyedhihirishwa leo, uzivunje kazi za shetani. Uko mahali hapa na jioni ya leo wewe umetangaza habari ukasema, njoni kwangu ninyi nyote Kao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Uko mahali hapa Yesu, pokea maisha ya watu hawa, rejesha uzima kwao, rejesha thamani yao, okoa maisha yao kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, ukawaponye tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amen. Sasa naomba unisikilize. Nataka niombe maombi maalumu ya ushindi juu ya maisha yako. Naomba ndugu zangu mlio kule ng'ambo ya barabara, na nitajisikia vizuri unisogelee, tuwe pamoja. Nataka nikuombee maombi ya ushindi kwa ajili ya maisha yako. Huyu Mungu aliyesaidia wengine hawezi acha kukusaidia na wewe. Naomba ndugu zangu tusimame. Nataka niombe kwa ajili yako. Maombi yenyewe ni mambo matatu. Nataka niombe. Kuna mtu mmoja hapa, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu hapa mgonjwa. Ugonjwa wake umekuwa mzito. Amezunguka hospitali nyingi, haponi. Ameombewa na watu wengi, waganga wamekula pesa zako, lakini shida haiondoki, iko pale pale. Yesu Kristo yuko mahali hapa kwa ajili ya maisha yako. Nataka niombe na mtu huyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa, Roho Mtakatifu ananiambia umeteseka miaka mingi, lakini sababu ya kuteseka hivyo ndani ya maisha yako, wokovu haumo, Yesu hayumo. Umepigana wewe peke yako, umesumbuka wewe peke yako, haujapata ushindi. Lakini kwa maneno haya na kutangazia, Yesu yu hai leo. Yesu yupo hapa leo. Ameyaona mateso yako. Haangalii vile umetenda, haangalii dhambi zako. Yeye anaangalia moyo wako wa ukiri na toba. Ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, atakurehemu. Kesho nitakushuhudia mambo mengi, lakini leo nataka niombee huyu mtu anayetamani kuokoka. Naomba usogee hapa. Naomba hata kama uko hapa, naomba usogee hapa. Na yule mtu anayesumbuliwa na magonjwa, naomba usogee hapa. Hapa karibu na mimi kabisa. Hapa. Roho Mtakatifu ananiambia wapo hapa wanaohitaji kuokoka. Ni kweli shetani yupo na anatesa watu. Simama hapa. Shetani yupo na anatesa watu. Lakini nataka nikwambie, hata kama shetani yupo, Mungu wetu ana nguvu. Ana nguvu nyingi za kutusaidia. Ana nguvu Mungu za kukutetea. Ana nguvu za kukuokoa. Ana nguvu za kukutoa mikononi mwa shetani. Shetani si kitu. Yesu anakupenda wewe. Anakutaka wewe uokoke. Nisikilize vizuri. Kama usipookoka, bado hatia ile itaendelea kuwa na wewe. Hata uombewe, usipookoka bado shetani atakutesa. Maana Biblia imesema waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, wakaliamini jina lake. Wakati uliokubalika ni sasa. Baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, ni wakati wako sasa. Njoo tuombe sasa. Njoo tuombe. Au hamuelewi Kiswahili ninaposema muje tuombe, muombewe? Wale wenye shida mbalimbali, mzee kuja, pastor kuja. Kuja unisaidie kuongea Kinyiramba hapa ili watu wanielewe. Mjuzi wa Kinyiramba njoo. Mimi natamani niombee watu wanaomhitaji Yesu. Hawaelewi kwa Kiswahili, waambie kwa Kinyiramba, mpe maiki baba mchungaji. Waambie kwa Kinyiramba tumefika muda wa maombi, waje waombewe.
Nadhani kuna wengine ni Waira kila udawasiki, lakini kuna wengine Wanyiramba pengine msikiki Kiswahili. Itelakate.
Itelakate.
Nwalwalile olwile okakwa shindekanile. Mubiruge tila walompelelwe epaino.
Usindikadile.
Mungu mwile letila. Akole antomwalwalile kale.
Ehoma kulege asitile. Sasa mhubiri mwetile epa ili kusudi mulompelele homa nyansi lege mano Mungu amwela kena akole ntwa namna iyi. Kira kimunasemaje? Sielewi.
Laola ali sayu. Mimi najua wote mnaelewa Kiswahili bwana. Labda wale mabibi miaka 90 huko ndo wanajua Kiila kina Kijiramba peke yao. Mbona mzee amekuja? Hivi uzima wa kwako tukubembeleze? Hey, wengine kuombewa wanalipa hela. We unaombewa bure unakataa, ukitaka acha. Tukubembeleze afya ya kwako, wokovu wa kwako. Anayeliwa na majini ni wewe. Hiyo bwana, hivi mambo mengine bwana inashangaza kwa kweli. Au unafikiri ukiombewa tutakushitaki mahakamani? Shida ni yako. Njoo tuombe, Mungu anakupenda. Asante. Walikuwa wamesubiri wasikie Kinyiramba. Endelea mzee.
Si ugulagane kaye gwaipa.
Si ukula gane. Si ukula gane.
Mugulagya malenga nzoipa pipe pa. Mubiro mulompelele. Muombewe. Kiraki. Nasemaje? Sinanyo. Na
Waila kisiwapo. Kuja basi muilaki. Kuja, kuja. Utumie mic ya mhubiri. Hiyo tumia. Hebu ongea kwa Kiilaki.
Haleluya.
Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Ongea, waambie karibuni muombewe, maombi ni bure. Mungu ana
Orokola zetundu ore firin. Kemero. Mukang mukizolera misaka kola zetundu le firin.
Ndio. Mungu tilifuti.
Mungu khirfuti.
Amen, si useme amen.
Amina.
Mungu akubariki sana. Na waomba sasa mje tuombe. Asante kwa sababu waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Hawa wanatosha. Mungu amewakusudia siku ya leo. Na hata na wewe jifikirie, kuokoka ni lazima. Mungu anayetetea wengine atakutetea na wewe. Mambo haya najua unayajua. Shetani anatesa wengi, tunapoteza watu wengi, shetani anawameza. Lakini ukiokoka, Yesu hashindwi kuwaokoa, hashindwi kukuokoa, hashindwi kukuponya, hashindwi kukufungua. Ni mwenye huruma bado, anakuhurumia. Funika macho yako, alafu weka mkono wako kifuani, utamke maneno haya pamoja na mimi. Na Mungu yuko hapa kwa ajili ya moyo wako. Nami ninakuombea kama Bwana aishivyo, wewe ni mzima na sasa unaokoka. Sema maneno haya pamoja nami. Sema, asante e Bwana Yesu,
asante Bwana.
nami ninakuja kwako kama ulivyotenda kwa wengine,
Nami nakuja kwako kama ulivyotenda kwa wengine,
ulivyookoa wengine, nami jioni ya leo nimeisikia sauti yako kwa kinywa cha mtumishi wako, nimeamua kuokoka.
ulivyookoa wengine, nami jioni leo nimesikia sauti ya kinywa cha mtumishi, nimeamua kuokoka.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote, lifute jina langu kwenye hatia ya kishetani, na vile vifungo vyote vya shetani na malaika zake ninavikemea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Naomba nisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu nimetia kishetani na vifungo vyote, shetani na malaika zake navikemea kwa jina la Yesu, damu ya Yesu nijiambatanisha damu yako Yesu
Ninajiambatanisha na damu yako Yesu, ikanitakase na kunifanya mwanao.
takasa kunifanya mwanao, kila vifungo magonjwa, mateso, masikini, kukataliwa, nguvu za uchawi navikataa kwa jina la Yesu.
Kila vifungo vya magonjwa, vya mateso, umasikini, kukataliwa, nguvu za uchawi, ninavikataa kwa jina la Yesu. Ee Yesu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, fanya makao ndani yangu katika jina la Yesu.
Hey.
Amen. Sasa tulia, tulia hivyo hivyo. Naomba watumishi wa Mungu mkuje.
Watumishi wa Mungu mkuje tuombe kwa ajili ya hawa watu. Tunatamka kwa jina la Yesu, wokovu ukaingie ndani mwao, na vifungo na roho za mateso ziachilie maisha yao kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, asante kwa sababu ya wema wako.
Baba mwenye haki, jina lako libarikiwe.
Unawapenda wanadamu wote.
Baba mwenye haki, asante kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo Bwana
Wewe peke yako Yesu ulikufa msalabani kwa ajili yetu wanadamu, na Kristo umetukomboa katika laana na mauti, maana ulifanyika laana kwa ajili yetu, kama lisemavyo neno lako, ulikufa msalabani kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona.
Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, neema yako Bwana, weza wako Bwana, nguvu zako Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi, katika jina Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti, roho ibilisi, roho mbaya, kwa jina la Yesu,
Nami ninatangaza, ninatamka kwa jina Yesu aliye hai, kila roho za vifungo, roho za mateso, vifungo vya dhambi, vifungo vya magonjwa, ninavikemea, ninaviapisha kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza uzima, natamka uponyaji, natamka uzima, ninatamka uponyaji.
katika jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi, neema yako Bwana ikaonekane sasa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila laana, kila mateso ninavikemea juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba mwenye haki, weza wako, nguvu zako pekee, katika jina la Yesu Nazareti aliye Bwana na Mwokozi, wewe ni Mungu, kwa jina la Yesu aliye hai,
Mamlaka zote za mashetani, mamlaka zote za kuzimu, mamlaka zote za kichawi, mamlaka zote za majini, mamlaka zote za mapepo, ninazikemea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba mwenye haki, katika jina la Yesu Nazareti aliye Bwana na Mwokozi, wewe ni Mungu aliye hai.
Kila roho za vifungo, mateso, laana, madhabahu za mashetani ninazikemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, asante kwa utukufu wako katika jina la Yesu Nazareti aliye Bwana na Mwokozi, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, wewe ni Mungu, hapana kama wewe, kwa jina la Yesu Nazareti aliye Bwana na Mwokozi.
Ninatangaza uzima, ninatangaza uzima, ninavunja maagano, mikataba na roho za kuzimu, mapepo na uchawi kwa jina la Yesu aliye hai.
Baba mwenye wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Ninatamka uzima, ninatamka uzima, ninatamka uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Neema yako ikaonekane, weza wako ukaonekane, nguvu zako Bwana zikaonekane, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
Roho wa uzima, roho wa ushindi, roho wa uzima ukayaponye maisha ya watu hawa. Tangu sasa magonjwa yote ninayakemea kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu aliye hai, kila kusudi vifungo vyote vikafunguke kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Roho Mtakatifu, ukawafungue watu hawa, ukawaponye watu hawa, ukawarejeshe uzima, ukawarejeshe uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba mwenye haki, nani kama wewe Bwana? Jina lako libarikiwe, jina lako Mungu litukuzwe, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi.
Tangu sasa mji wote huu ninauleta kwako Yesu. Neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu ninaiachilia kwa watu wote hawa.
Asante kwa utukufu wako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, toka kuanzia sasa, roho mbaya na mateso, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, toka roho mbaya ya magonjwa na mateso, toka, toka kwanza sasa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, toka, funguka kwanza sasa, we mzima, kwa jina la Yesu aliye hai, achia katika jina la Yesu, achia maisha binti huyu katika jina la Yesu aliye hai, acha maisha binti huyu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, toka kuanzia sasa, funguka, potea, achia kwa jina la Yesu Kristo, mwachie kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi.
Kila mapepo yaliyo eneo hili yakawatoke watu, yakawatoke watu kwa jina la Yesu aliye hai. Vifungo vyote, hata kule kote barabarani, kote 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 kote, naachilia nguvu ya moto, moto wa Roho Mtakatifu. Kila vifungo, kila roho za kuzimu, kila mapepo, kila majini, ninayaamuru yatoke, yalipuke, yaondoke eneo hili kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima, natangaza ushindi, natangaza uzima, natangaza uponyaji kwa damu ya Yesu Mwokozi. Asante Roho Mtakatifu, wewe uliye Mungu wetu na Mwokozi, uliye na uzima wa milele, katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Baba mchungaji, naomba hawa watu hawa usogee nao pale, uwasaidie ushauri. Naomba watumishi wa Mungu wazuri mliompokea Yesu na kuombewa, msogee hapo, tunataka tuongee na ninyi kidogo hapo. Asante.